Jina langu ni Sophia Mfaume Kizigo, ni mkuu wa wilaya ya Namtumbo. Kwanza kabisa, wilaya ya Namtumbo inashika namba 2 katika mkoa wa Ruvuma kwa mimba za utotoni, ikiongozwa na wilaya ya Tunduru. Na shida kubwa ambayo inasababisha mimba nyingi za utotoni kwa wilaya ya Namtumbo, kwanza ni mila za kizamani. Kwa sababu zamani kwa vile watu walikuwa bado hawasomi sana, wanawahi kuolewa, basi imechangia sana watu wanabadilika kidogo kidogo, lakini bado elimu kubwa inahitajika. Lakini swala lingine linalochangia mimba za utotoni ni hizi tamaduni kama za ngoma, lakini kipindi cha kulima, wazazi wanaondoka, wanaachia watoto nyumba peke yao, wanahamia mashambani. Kwa hiyo wale watoto ni rahisi kurubunika kwa sababu wanakuwa wanakosa mtu wa kuwaangalia na kuwaonya. Kwa mimba nyingi sana pia zinaingia kipindi cha kilimo kama hichi. Hizo ni changamoto ambazo tunazo. Lakini tunachofanya kwa wilaya ya Namtumbo, kwanza kabisa ni kutoa elimu. Sisi tukishirikiana na wadau mbalimbali, tunatoa elimu mashuleni na tumemuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kampeni yake ya magauni 4, na wilaya ya Namtumbo hiyo kampeni ni maarufu sana ya kuhamasisha wanafunzi waweze kusubiri, wasijiingize katika vitendo vya ngono wakati bado wako shuleni. Kwa hiyo ni ya kwanza kuwapa elimu. Lakini njia ya pili tunayoitumia, tumewashirikisha viongozi mbalimbali katika ngazi za chini, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, lakini na walimu shuleni. Kwa hiyo mtoto anapogundulika ana mimba shuleni, cha kwanza mwalimu anaenda kumripoti kwa mtendaji wake wa kata au wa kijiji. Mtendaji wa kata au wa kijiji analazimika yule mtoto kumripoti polisi. Sasa pale vyombo vya dola ndio vinapochukua nafasi yake. Lakini swala lingine, kuna watoto ambao wanakuwa watoro shuleni, lakini huu utoro sasa ndio unaozaa hizo mimba. Kwa hiyo kwa wilaya ya Namtumbo, ili kudhibiti utoro, sababu kuna watoto wanatoka nyumbani badala afike shule anakatiza njiani, wanaenda huko kukutana na watu na huko huko anapata mimba. Kwa hiyo mtoto asipofika shuleni, zikifika siku kadhaa, mwalimu anaenda kuripoti kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji anakwenda kwenye familia ya yule binti au kama ni mtoto wa kiume kufuatilia kujua kwa nini mtoto hajafika shuleni, na anahakikisha yule mtoto anapelekwa shuleni. Hiyo pia ni njia tunayoitumia kuzuia utoro, ambao utoro mwingi sana unazaa mimba. Lakini changamoto kubwa tulionayo kwa upande wa mimba za utotoni, kwanza kabisa ni ushirikiano hafifu sana unaotoka kwa familia hizi na hao watoto wanaofanyiwa hivi vitendo. Kwanza kabisa wao wanaamini kwamba mtoto akipata mimba, kama watatoa ushirikiano, atafungwa yule kijana aliyempa mimba, basi huyu mtoto atakosa matunzo, mtoto anayezaliwa. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inawasababisha wao wasiweze kutoa ushirikiano. Na mara nyingi kesi nyingi nyingi zimeshindwa kuendelea mbele kwa sababu hawatoi ushirikiano. Binti akishikwa anamtaja mtu aliyempa ujauzito, lakini akifika mahakamani anakataa kabisa. Anasema kitu kingine cha uongo, anaweza akasema labda nilikuwa nimeenda gulioni, nikakutana tu na mtu au mtu ambao simfahamu, nikapata mimba. Sasa kesi kama hiyo inaishia pale pale kwa sababu ushahidi unakuwa unakosekana. Hiyo ni sababu kubwa sana inayosababisha mimba zinaendelea, lakini pia watu hawapati haki zao. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, mimba za utotoni zinashindwa kukomeshwa, tukienda pale pale kwenye sheria, kwa sababu ya wazazi. Wazazi ndio huwa wanashawishi binti zao wasitoe ushahidi mahakamani. Kwa hiyo binti anaamua kuchagua kati ya mahakama au wazazi. Wanaenda kuyamaliza nyumbani. Na mara nyingi kesi hizi za mimba zimefahamika baada ya wazazi sasa kukaa nyumbani, zile familia wakashindwa kukubaliana. Hapo ndo kesi inakuja inafika polisi. Ukiona kesi iko polisi ujue wameshindwa kukubaliana. Na kwa mwaka jana, mwaka mzima tulikuwa na kesi nyingi sana zaidi ya 50. Lakini kesi ambazo zilifikia kutolewa hukumu ni kesi 2 tu, ambapo watuhumiwa walifungwa jela miaka 30. Sasa fikiria katika kesi zaidi ya 50, kesi zinazofanikiwa ni 2. Na kwa mwaka huu hatujafanikiwa kesi yoyote mpaka sasa hivi. Kuna kesi nyingi zinaendelea, lakini ushirikiano hakuna, kesi zinafia njiani.